Kuna taarifa ambayo ilitoka baada ya kutamatika kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao uliamulika kwa kuto kupatikana mbabe ndani ya dakika 90, na taarifa hiyo ilikuwa inamhusu mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison, ambapo taarifa ilieleza kuwa Morrison amemjeruhi shabiki wa Yanga kwa kutumia kifaa chenye ncha kali. Sasa msemaji wa klabu ya Yanga na mhamasishaji Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana na kutoa kauli yake. Kupitia ukurasa huo wa Instagram, Manara ameandika: pole kwake majeruhi na insha Allah atakaa sawa suni. Kwangu naona haikukaa sawa, lakini tusubiri taarifa ya polisi rasmi. Bati katika hili sisi washabiki pia kuna vitu tuendelee kuviepuka. Nowadays sio ajabu kukuta mtu anakutukana humu mitandaoni, matusi makubwa bila sababu. Ukienda katika profaili yake kaweka hadi namba yake ya simu. Imagine ukimpata huyu mtu. Bati haiondoi ukweli, kujichukulia sheria mkononi ni kosa. All in all, Yanga haiwezi kuchukulia hili jambo kishabiki, kisa kafanya mchezaji wao. Najua angefanya wa kwetu, mida hii tungekuwa tunaongea mengine hapa. Morrison akamtagi BM3 ni mchezaji bora sana, na pamoja na yote yaliyotokea baina yetu tunaendelea kumpa respect kama binadamu na tunaamini atatumia hekima zake kuweka sawa hili jambo. Wananchi wenzangu, naomba mjadala wa hili jambo tufunge na tuache mamlaka sahihi zitatujulisha. Katika dunia ya ustaarabu ni wajibu wetu kutokuwa na jazba katika vitu kama hivi. Soka ni mchezo wa kiungwana ndani na nje ya uwanja. Tunaomba wajibu wa kuheshimiana bila kugombana wala kutukana matusi yanayoweza kumpanikisha mwenzio. Lakini pia Morrison, mimi binafsi nakupenda, uwezo wako wa uwanjani, punguza hasira ndogo. Mashabiki tuwazoee, mwenzio kutwa na tukanwa humu na sijawahi kumshtaki au kumchukua hatua yeyote ile hata siku moja, na nilitaka kumpata mmoja wapo ni nusu dakika yangu. Hata wewe uliwahi kunitukania hadi mama yangu mzazi humu humu Instagram, lakini nikakusamehe cause sijui kesho yangu. Nilijua uliaminishwa vitu vya uongo na ukasahau uhusiano wetu wa awali. Yashapita kwangu na wewe na kuona best player miongoni mwa walio bora katika ligi yetu. Ombi langu kwenu mashabiki wa soka, tuendelee kutaniana bila kutukanana na tusamee pale tunapokoseana. Nani aijuae kesho yake? Na kuhusu majeruhi, naendelea kumtafuta ili tuweze kumsapoti katika matibabu yake, na insha Allah atakaa sawa na hili jambo litaisha kwa amani. Alimaliza hivyo mhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara. Taarifa hii ni kwa mujibu wa ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Mandai TV na mimi ni Billy Daima.